Ambapo serikali imewaagiza wananchi wote ambao wamejenga nyumba zao kuzunguka mgodi wa North Mara baada ya kufanyika tathmini ya mwaka 2011 kwa lengo la kutaka kulipwa fidia na mwekezaji mpya kuzibomoa nyumba hizo mara moja kabla serikali haijachukua hatua za kuzibomoa. Hatua hiyo inalenga kutokwamisha mpango mbalimbali ya uendelezaji wa mgodi huo. Habari yake Jumanne Ntono inaeleza.
Sasa hivi wewe usipoongea na sisi, atakaye kusaidia wewe ni nani?
Yule pale waziri, huyu DC, unataka nani akusaidie?
Atakaye kusikiliza wewe ni nani?
Ndio. Nyie.
Sasa au kesho tuje tuvunje?
Hamna.
Tunakuuliza kuna majengo mangapi?
Hapa. Ngoja ni hesabu hii nyumba.
Uhesabu nyumba ya kwako umejenga mwenyewe, hujui kuna majengo mangapi?
Agizo hilo la serikali limetolewa na naibu waziri wa nishati na madini anayeshughulika katika sekta ya madini, Mheshimiwa Charles Kitwanga, baada ya kutembelea baadhi ya vijiji na kushuhudia maelfu ya nyumba maarufu kama tegesha ambazo zimejengwa ndani ya miezi mitatu baada ya zoezi la tathmini kukamilika, wakiwa na lengo la kutaka kulipwa fidia kubwa.
Watu wanapewa compensation halafu wanatumia hela hizo hizo kwenda kujenga maeneo ya karibu zaidi ili waweze kulipwa. Sasa hili nadhani sio jambo jema, na sisi nimemwomba DC pamoja na uongozi wa mgodi na uongozi wa vijiji tushirikiane tuone kwamba watu wote wanafuata sheria.
Kwa hiyo shauri mimi, serikali za vijiji pamoja na wananchi wenyewe tushirikiane. Waniletee ofisini kwangu wale watu ambao ni stahiki, wanapaswa kulipa maeneo haya, lakini na wao wawe reasonable.
Awali akitoa maelezo kwa naibu waziri wa nishati na madini, meneja wa uendelezaji wa mgodi wa Acacia North Mara, Bwana Abel Yiga, amesema awali walikusudia kufunga mgodi huo kutokana na changamoto ya uvamizi wa maeneo hayo baada ya tathmini ya mwaka 2012 kuonyesha kuwa kiasi cha shilingi bilioni 5 kilihitajika kulipwa kama fidia, lakini baada ya ujenzi huo kufanyika kinyume na taratibu inahitajika shilingi bilioni 40 za kulipa fidia.
Sasa hela za namna hiyo hata zingekuwepo, honestly kweli ni fair kuizamisha kwa watu ambao wote wengi ni wakuja, watu wametoka Mwanza, watu wametoka Tarime.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi na viongozi wa vijiji hivyo wamekiri na kusema kuwa tatizo la umaskini ni moja ya sababu ambayo iliwafanya wajenge majengo hayo kwa lengo la kushawishi kulipwa fidia kubwa. Hivyo wameiomba serikali na uongozi wa mgodi kukubali kutoa fidia kwa wananchi wanaomiliki maeneo hayo kabla ya kufanyiwa zoezi la tathmini ya mwaka 2011.
Kwa hiyo mimi nashangaa, nimefanyia tathmini, huu ni mwaka wa tatu naenda. Kwa hiyo ni bora nyie serikali muangalie, maana ndio mlitathmini wale watu ambao sio wakazi wakawadai nyie serikali, lakini sisi wenye haki tupewe haki yetu.
Na tutengeneze mazingira ya kufanya mikutano kuelimisha watu wetu. Siku ya siku tutakuwa kitu kimoja, tutakuwa kitu kimoja na tutaendesha mgodi, tutaona mgodi kama wetu. Lakini mtambue kwamba walinzi wa kwanza kwenye mgodi huu ni wananchi.